Shantanu, Hastinapur Naresh,
Kiapo kile alichokivunja mi Shantanu na kuvunja kiapo ambacho nilikuwa nimeweka.
कि कौन हो तुम?
Nataka leo kujua ni nani. Haya matukio tulikwisha kuyapitia.
स्वयं अग्नि ही कर सकता।
Akamweleza kwamba ni nani, ametoka wapi, sababu ni nini ya kuwepo duniani, na baada ya hapo basi hataweza kuwa naye kwa sababu ndo maana alimuomba kwamba kama unataka kuishi na mimi tukubaliane kwamba hutaniuliza mimi ni nani, nimetoka wapi, ndugu zangu kina nani.
स्वयं।
Hakujua mwanamke alikuwa na maana gani kusema hivyo. Kwa siku alipomuuliza ni nani anatoka wapi, nani ametoka wapi, ikawa ni kosa, amempoteza moja kwa moja. Sasa hana mtoto wala hana mke. Pasipo kujua, Maharaj Shantanu akaendelea na maisha yake ya kawaida, lakini kumbe yule mtoto alichukuliwa na kwenda kulelewa kwa namna nyingine na kufundishwa mapambano ya kishujaa zaidi. Na awali ya yote, baada ya kuja kuwa mtu mzima, tukio la kwanza la kutisha ni hili hapa. Anaamua kuyazuia maji ya mto anayepeleka mto katika mji wa Maharaja Shantanu, akazuia yale maji. Yes, makusudi tu, anataka dunia imjue yeye ni nani. Sometimes kutaka kujua watu kujua ni nani lazima ufanye kitu. Kwa akafanya tukio.
संभव हो सकता है।
Taarifa zikamfikia Maharaja Shantanu.
बालक
Anasema ni nani huyu mpumbavu mkubwa huyu
इतना साहस,
anayethubutu kuzuia maji yasifike katika mji wangu? Hii ni dharau iliyopitiliza hii.
कोई साधारण बालक नहीं है,
Anasema sio jeshi, ni mtu mmoja tu,
पता नहीं कहां से आ गया है।
haijulikani ametokeaga hata wapi.
वो बालक जो कोई भी है,
Akaita jeshi lake akasema, nataka mwende nileteni kichwa chake huyu mtu hapa.
से हमारे सामने।
Basi kikosi kikatumwa, watu wenye uwezo mkubwa kupambana zaidi. Jeshi kubwa likatumwa kwenda kuleta kichwa cha huyu mtu anayezuia maji yasiingie katika mji wa Maharaja Shantanu. Hey, hey bwana.
सत्य धर्म बतलाती हमको ये कथा महाभारत की। सत्य कर्म सिखलाती हमको ये कथा महाभारत की। ये जय ग्रंथ है, ये इतिहास है, भरत वंश की गौरव गाथा का प्रकाश है। कौरव पांडव अद्भुत वीरों का गुणगान है, श्री कृष्ण का पावन दर्शन गीता ज्ञान है।
Bhadrabahu, Hastinapur का सेनापति
Sasa akasimama na farasi wake mmoja wanamuita jamaa na dharau.
और स्वयं को महाराज शांतनु के सामने
Anasema ni nani unayesimama na kuzuia maji yasifike katika mji wa Shantanu?
आप मुझसे आत्मसमर्पण किया
Anasema sina muda wa kuongea na nyie.
आपके महाराज से मिलने की।
Mwambieni huyo mfalme nataka kukutana naye mimi na yeye, sisi wawili tuongee.
हाँ, मुझसे मिल।
Ndio. Kama kuna mtu ambaye anataka kubisha kuhusu hilo aje, lakini jibu langu mumpelekee kwamba mimi nataka kukutana naye, tukutane wawili.
तुम हस्तिनापुर,
Wewe ni nani unataka kuonana na mfalme wetu wewe?
तुमने हस्तिनापुर नरेश को नहीं अपनी मृत्यु का बुलावा दिया।
Kabla hujakutana na mfalme wetu, sisi tunachukua kichwa chako tunampelekea. Tacha mwili jangwani, tutaondoka na kichwa kipeleka kwa mfalme Shantanu. Akashuka kwenye farasi akachomoa upanga. Iko fiti Gangaputra. Wakaja sasa kwa ajili ya kumdhibiti. He bwana, Lolo. Twende kazi baba. Je. Ikoje fiti? Bela. Moja bila. Chari. Mlete mwingine. Katuma mwingine. Tripu hiyo akatuma namba kama 4 hivi. Na farasi. Gangaputra iko fiti bela. Kainua upanga. Huyo. Eh bwana. Haya. Juu ya farasi. Ngoma ngondoegwa. Cheki ngoma hiyo. Hapo.
Gia vumbi mzee, farasi yote kelele. Vumbi ikiisha hapo hawana bahati. Cheki ile kimbunga mzee. Mtoto ni mchawi. Vumbi la hatari. Dakika mbili tu mzee, watu chini. Sasa anawajia jumla jumla. Huyo anapita katikati yao. Ni unyama unyamani, babu Langwenya. Cheki ngoma hiyo. Iko fiti. Twende kazi. Yaani kwa dharau kubwa akafunga akafumba macho kabisa. Haya, twendeni. Yes. Ganga Putra au mwite Devraj. She. Kito. Bwana. Aha. Yeah. Kimya mzee, dakika kadhaa. Kaivuta hiyo. I say. Aha. Alipotoa kitambaa.
सेनापति,
Taarifa zikafika kwa mzee. He?
बस
Anasema bas. Shantanu anasema bas.
पराजय और उस बालक की वीरता की कहानी,
Tripu hii sihitaji hata mtu.
उस बालक
Kwa kuwa anataka kukutana na mimi, ninakwenda kukutana naye uso kwa uso, nitamthibitisha kwamba Maharaja Shantanu ni shujaa kiasi gani. Maharaja Shantanu akaamua kuchukua farasi wanaokutana kwenye jangwa huko, wapige mkono balaa bluu. Chalina anamsubiria kwa sababu ndiye alikuwa akimtaka. Anamsubiri mzee. Sasa mtoto na baba.
तुम
Nani wewe?
तुम्हारा इतना दुस्साहस
Unawezaje kunguruma katika ardhi ya Maharaja Shantanu?
उसी की सेना।
Unazuia maji yasifike kwenye mji wangu?
पूज्य नदी गंगा के प्रवाह को रोका। कौन हो तुम जिसे अपने प्राणों का भय तक नहीं?
Wewe ni nani wewe?
परिचय दो अपना।
वीरों का परिचय उनके नाम से नहीं,
Anasema una ushirika na maji haya, kwa usingepaswa kuyatumia kabisa.
उनके परिचय।
Ukitaka kuyatumia maji lazima kwanza uwasiliane na mtu kama mimi.
वीरता की परिभाषा देने
Akamba sasa ili tuwasiliane mimi na wewe ndo nimekuja tuwasiliane.
Hastinapur की सेना के साथ तुमने जो दुर्व्यवहार किया,
Siku ya leo nitafanya chakula nyama yako kuwa chakula cha ndege wa angani.
का अपराध।
Mifupa yako itafanyika kuwa mbolea katika ardhi iliyochoka ipate kupata mimea sahihi.
मैंने कोई अपराध नहीं किया नरेश, मैं तो केवल गुरुओं से सीखी हुई विद्या का अभ्यास कर रहा था, परंतु आपके सेनापति ने मेरे अभ्यास को मेरा अपराध समझ लिया और मुझे दंड देने का प्रयास करने लगे। आक्रमण वो था नरेश जो आपकी सेना ने किया, मैंने तो केवल अपनी आत्मरक्षा
Anasema maji haya yapo kwa ajili yangu.
और अपना बचाव कर।
Sasa kama unataka kuyazuia na kuyafanya yaje huko kwangu, kwanza lazima uniangushe mimi. Haya. Basi ushujaa ukaanza mzee. Kachomoa mshale. Baba naye kumbuka ni bingwa huyo kupiga mishale toka zamani, sio namuelewa elewa huyo. Che! Mshale unapigwa mzee, unakuja na moto moto. Ala, inakutana pokati mzee. Sasa inapopiga hadi shoti.
Hali halisi ikaonekana kule chini ya maji, kule kwenye bahari ndani kule, wakajua kuna vita. Kumbuka kuna mahusiano ya damu kati ya Shantanu pamoja na mtoto huyu. Kwa hiyo mishale inapigwa hadi kule kwenye dunia nyingine iliyoko chini ya maji ambako ndiko ndugu zake wanakotoka na Devraj au Gangaputra. Walijua kuna vitu kule, mtoto anapambana kule. Hata mwalimu wake alielewa.
एक दूसरे के रक्त के
Dunia ilitikisika kwa sababu kuna jambo limejitokeza.
इस सत्य से
Mwisho wanakutana uso kwa uso sasa. Panga tu panga baba. Yeyo. Haya sasa. Yeyo. Imepigwa panga, dozi imetembea. Se, baba na mtoto hawajuani mzee. Panga huo mzee. Che. Haya, hali ikawa tete. Maji sasa ikabidi yaingilie kati. Maana maji yanajua siri, ni ndugu hao. Maji yanakuja, mito sasa ile kutoka sehemu mbalimbali, mito mingi mingi tu. Sasa sijui ndio inatuma wawakilishi. Hayo. Hayo sasa. Basi mnara ukasimama pale wa maji. Alafu katikati yule mwanamke Ganga akatokea. Kishaona baba na mtoto tauana, kumbuka kugombana na Maharaji Shantanu. Waliachana tu kiamani. Mama akatokea katikati yao. Ala. Kijana anamjua mama na baba anamjua mkewe. Sasa mama ndio patanishi. Alishangaa mwanamke alipoteaga. Ganga
प्रणाम महाराज।
alimpa heshima mfalme.
भी कल्पना भी नहीं की थी।
Sikutegemea katika mazingira kama haya unaweza kujitokeza.
इस जन्म में फिर से मिलेंगे।
और मैंने भी कभी कल्पना नहीं
Anasema mimi sikutegemea kukutana na wewe, sikutaka.
कर
Lakini ilinibidi nije.
अपने ही पुत्र पर वार करते हुए कभी देखूंगी।
Hukuwahi kumuonaga mtoto wako toka kipindi kile. Huyu ndio mtoto wako. Ala. Alo, ni hatari kweli kweli. Sasa anakabidhiwa, huyu ndio mtoto wake naambiwa.
बरसों पहले आपने अपना वचन तोड़ दिया था,
Anasema baada ya kuvunja kile kiapo kipindi kile mtoto alimchukua. Nilikuwa na kumpa mtu ambaye alimfundisha mapambano makali. Sasa ni shujaa, anaweza. Kama mwanangu, huyu ndio baba yako.
तुम हार जाओ और तुम्हारे पिता की भी होती।
Lengo langu lilikuwa ni kufanya uwe shujaa ili utakapokuwa kwa baba yako uweze kumsaidia katika shughuli nyingine.
मेरे
Kwa sasa umeshafikia umri ambao unaweza kutoa msaada mkubwa sana katika ufalme wa Maharaji Shantanu.
जीत तुम्हारे पिता की ही होती।
Kwa uwezo ulionao, ungana na baba yako ufanye ufalme wa Maharaja Shantanu kuwa mkubwa,
का गर्व स्थान हमेशा पैरों में होता है।
na kuanzia leo nakukabidhi.
अपना स्थान पता है ना पुत्र?
Alimsihi mwanangu, utakapokuwa kwa baba yako msikilize, muheshimu, mtii.
पिताश्री,
Na alikula kiapo na akaomba msamaha. Baba nisamehe. Kuanzia sasa na kuendelea nitakuwa chini yako, nitakusikiliza, nitaheshimu ufalme wako, nitauongoza pale nitakapotaka kuongoza pia.
तुम्हें क्षमा मांगने की कोई आवश्यकता नहीं।
Hakukuwa na sababu ya kuomba chochote mwanangu, maana mimi sikutambua wala wewe hukutambua.
कर तुमने हमारा सर कर।
Hakika leo ni siku yangu ya furaha kubwa sana. Nisiyedhani ndiye kumbe ndiye. Anamkaribisha katika ufalme wa Maharaja Shantanu na watasaidiana kwa pamoja. Tena ni kijana mtu mzima tu, kwa hiyo ana furaha kubwa hata kama atatoka sasa hivi. Mrithi kashapatikana dhahiri, Devraj Gangaputra. Hata kule chini ya maji ndugu zake wameshaoa wengine, walifurahi sana, kaka zake hao. Walifurahi sana.
पिता पुत्र दोनों मिल गए।
Ikiwa baba na mtoto mmekwisha kutana, mimi sina makazi katikati yenu.
महाराज।
Mimi naishi kwenye maji siku zote.
क्या तुम हमारे साथ हंस
Ina maana tuwezi kwenda kuishi pamoja?
नहीं महाराज,
Hapana Maharaja.
जिस वचन को तोड़कर
Toka ulipovunja kile kiapo haitowezekana tena.
है
Mimi ni mtu nayeheshimu sana viapo.
के लिए दूर कर दिया,
Mtoto waweza kuwa naye, maana hakuna kiapo katikati yako na mtoto, lakini katikati yangu mimi na wewe kuna kiapo.
लौटाने के लिए महाराज,
Kosa hii ni sawa ya mtoto kurudi nyumbani.
कि इस जन्म में भी मेरे सर पर कोई ऋण बाकी रह जाए।
क्या तुमने सोचा है कि इस जन्म में हम तुम्हारे बिना कैसे जिए?
मेरे बिना कहा महाराज,
Huwezi kuniambia nitaishije bila wewe. Akaambia inawezekana, kipindi chote uliishi bila mimi, bado unaweza kuishi pia bila mimi.
जब भी आप उसके बहाव में आप मुझे ही पाएंगे।
Chochote kile ambacho utakihitaji na msaada wote utakaohitaji kutoka kwangu, basi niko tayari kukupatia nyakati zozote.
एक माँ होने का दायित्व मैंने निभा दिया महाराज। अब आप
Ila usinihesabu kama mkeo.
का धर्म।
Una nafasi pia ya kuoa mwanamke mwingine.
पुत्र,
Mwanangu, ndio mama.
आज से आपका धर्म, आपका कर्म
Akamba kuanzia leo na kuendelea usiondoe mguu nyumbani kwa Maharaja Shantanu. Utakaa siku zote katika ufalme wa Maharaja Shantanu.
के लिए जुड़ गया है। अपने पिता और हस्तिनापुर के महाराज का मस्तक कभी
Jitahidi kuyatunza yote atakaye kuambia na kufanya sawasawa na jinsi ipasavyo kufanya katika jumba la kifalme. Alichukua baraka kwa mama. Huyo alikuwa ni mtoto wa saba katika watoto waliokuwa wakitupwa mara kwa mara.
आज्ञा दीजिए महाराज Shantanu.
Asante Maharaja Shantanu, mimi naondoka. Mtaratibu kweli.
Ganga अपने पुत्र को उसके पिता को सौंप कर चली गई।
Wanasema aliondoka na kuingia kwenye maji kama ilivyo kawaida.
वो गंगा जो
Lakini tayari alikwisha kumkabidhi mtoto kwa baba, kwa hiyo baba atakuwa naye.
मां की ममता को एक नया
Toka kipindi hicho basi mtoto huyu wanamuita Devraj. Jina hili lilipewa na baba yake Devraj. Awali walikuwa umuita Gangaputra, yani mtoto wa mto.
Gajanan.
Sasa akakabidhiwa na sasa akarudi katika ufalme wa Maharaja Shantanu.
Swarnlochan कलम भेंट।
Anasema alikuwa shujaa. Aliweza kuiandaa majeshi ya babake vizuri. Vijana wa rika lake wote walikuwa wakakamavu, kwa maana hakutembea na mtu mnyonge mnyonge. Kwa aliimarisha jeshi la babake. Na ufalme wa Shantanu ukawa ufalme tishio katika pande zote, na majirani wote walikuwa wakimzunguka Shantanu walimwogopa sana kwa sababu ya mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Gangaputra au Devraj.
युगों युगों से बहती आई गंगा का ये त्याग आने वाले युगों युगों तक।
Na ndivyo ilivyokuwa. Ganga alitoa ruksa kwamba kama anahitaji kuoa tena Shantanu ana ruksa.
Akuwa simuhesabu kama mkeo, ila kama anahitaji chochote na msaada wote atakuwa pamoja naye akimpa msaada, kama kuna kitu anachokihitaji ambacho Ganga anaweza kufanya. Basi hata hivyo basi Shantanu aliridhika tu kwa kumpata mtoto, mama akaenda Norway.
Hastinapur का खोया हुआ तेज,
Anasema siku zilikwenda,
रंग रूप परिवर्तित हुआ, एक दुख सुख बन गया।
mambo alibadilika. Alimpenda sana kuliko mtoto yoyote, kuliko chochote.
भविष्य अपना राजा
Alimsikiliza kuliko chochote kile.
समय 16
Na Shantanu alitazamia kwamba mrithi wa pekee wa ufalme wake ndiye Raja Devraj au Gangaputra. Alimwandaa vilivyo kwa ajili ya kuwa mfalme baadaye. Na Gangaputra alipata umaarufu mkubwa na alipata heshima kubwa na alipata kibali kikubwa sana kwa watu wa Mahabharata. Watu wa Mahabharata walimkubali na kumpenda sana. Sasa alikuwa pia ni bonge la shujaa mzee, ana uwezo mkubwa. Miaka baadaye ikapita miaka mingi tu, sasa ameshaongezeka umri na sura imebadilika kabisa. Na. Huyo sasa mzee ndo sura yake halisi, mtaalamu anamuita Devraj. Huyu jamaa alicheza movie ile ya Bandini nafikiri, kitu kama hicho. Piga tembo ngumi moja, tembo anashuka mwenyewe. Ala. Kiruka mzee anamkalia hapo. Yes. Namna hiyo. Huyo hapo Devraj, bonge la shujaa. Asante sana mzee, tuko sambamba zaidi. Hiyo hapo baba ilikuwa ni sehemu ya tatu katika picha safi unaita Zanjir. Kutoka Full Respect Family, nazidi kusonga mbele zaidi. Sehemu ya nne hii hapa, nazidi kuburudika zaidi. Haya.
ये जय ग्रंथ है, ये इतिहास है, भरतवंश की गौरव गाथा का प्रकाश है। कौरव पांडव अद्भुत वीरों का गुणगान है, श्री कृष्ण का पावन दर्शन गीता ज्ञान है।
मैं शांत।